Jumamosi Julai 3, 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema mwisho wa ubishi ni kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Mkapa kuanzia mishale saa 11 kamili jioni leo, wakipambana kuwania pointi 3 katika ligi kuu Tanzania bara na Simba Sports Club wakiwania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara wa 4 mfululizo. Habari nyingine anasema uchaguzi TFF ngoma nzito baada ya kuburuzwa mahakamani na kwenda kusitishwa. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Yanga Sports Club mwisho wa ubishi, wekundu watamba kutangaza ubingwa, wanajangwani wasema wako na nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine anasema uchaguzi TFF, koti kuu ya ruhusu mchakato uendelee. Na habari nyingine anasema Xavi asema Barcelona Messi wanahitajiana. Gazeti Nipashe. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema hukumu imewadia katika ule mchezo mkubwa wa Kariakooderby kati ya wekundu Msimbazi na Dar es Salaam Young Africans. Habari nyingine nasema msanii wa Nigeria atua kwa Rayvanny. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Ronaldo aongoza utajiri Instagram. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Habari nyingine nasema jaji aweka kiporo hatma uchaguzi TFF. Serikali kuanzisha shule maalum za michezo. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Kariakooderby ni ubingwa heshima safi, Simba safi, Yanga usipime. Na habari nyingine nasema Zuchu ataja sababu kusaidia wajane. Simba Yanga zampa presha Zulfa Macho. Star 58 nje ya nchi waibua serikali. Imekuwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema mawakili Mwasikili ashikwa kigugumizi Simba Yanga. Robo finali Euro 2020 ni Jamhuri ya Cheki versus Denmark saa 1 kamili usiku na Ukraine na Uingereza saa 4 kamili usiku. Jukwaa la wahariri la Monya Haji Manara, wakati Taswa wao wakimaliza tofauti za Manara pamoja na Priska Kishamba. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema mashabiki wa Simba Sports Club Yanga waonywa. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba Yanga mwisho wa ubishi leo. GSM yakubali kufanya kazi na Manji ndani ya Yanga. WHO itahadharisha ongezeko la korona wakati wa mashindano ya kandanda. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema tuone sasa. Yanga watamba, Simba wacheka kwa dharau. Leo Jumamosi, England versus Ukraine saa 4 kamili usiku, Etihad, ikiwa ni michuano ya Euro 2020. Yanga wawekewa mzigo wa maana. Badra hapa lazima kieleweke. Na habari nyingine nasema hadithi kali ya Kamfaume. PSG sasa ni Pogba na CR7. United mpya ni balaa zito, mjue nyie. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema safi hiyo, Arteta kushusha kiungo ya Locatelli Sanchez Emirates. Hili ni gazeti la Mwanaspoti likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi, ambayo ni siku maalum kabisa kwa dabi ya Kariakoo ambayo iliahirishwa, sasa inapigwa leo kuweza kumaliza ubishi nani kuibuka na mshindi katika mchezo huo. Basi tusubiri dakika 90 ndizo zitakazoamua. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.